That note, we hope the government will consider people like Jackie Vike or Awinja, as she's popularly known. You know, people who cannot stand with both knees on the same level. I think magoti moja ya Awinja ni ya Jubilee, moja ni ya NASA. Now,
It's a wrap for today. It's a wrap. Asante sana Likoni. Asante sana.
Oh, I know. You that nigga you say you with. Just know that I know, I know.
Usiyopimika, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe, ukarimu na upendo.
wako Bwana
Welcome to Awinja News.
God have mercy.
Wanasema utamu wa njugu ni kukula na maganda au kukula mmoja moja. Najua wengi wenyu mnapenda sana njugu, lakini mmewahi kujiuliza hizi njugu tunakula zimetayarishwa kwa njia gani? Basi wakazi wa mtaa mmoja jijini Nairobi leo hii wameamshwa kwa kishindo na mayowe kutoka kwa mama mmoja ambaye ni jirani yao na pia maarufu.
Wajua huu mtaa wetu kuna insecurity wewe. Sasa sisi huwanga usiku hatutoki nje. Tunachukua mkebe, tunasusu kwa mkebe usiku usubuhi.
Questions sɛ ɔwɔ hwɛ sɛ university no na kɔɛ ɛdi ɛwɔ no bi.
Huyu mwanamke anizoea. Mbona nizoee hivi mwanamke? Yeye mwaga mikojo kwa nyumba yangu na kuna mtaro. Nikabidi nifanye nini? Nimfuate. Kumfuata huyu mwanamke namuona. Ah. Yara. Nikashangaa kwa nini watu wamekaa hapa hapo mtaa wetu, huyu mtaa wote wanamnunulia yeye tu njugu. Kila mtu mama Tishi njugu, mama Tishi yuuza gunia mashallah nusu kila siku mwanamke. Kumbe siri maskini ni mikojo. Si wajua wewe, kwani wewe mwenyewe hujui? Hujui kuwa mikojo wanga kuna chumvi chumvi yake. Kwa hivyo hizo njugu za huyo mwanamke Mama Tish akimwagia mwagia pale juu ndio chumvi za njugu zake. Hiyo ni tabia gani lakini? Hiyo ni tabia gani lakini?
Manze story inachafua roho mbaya. Judeli nikishikisha mtu wa njugu yangu madhe. Njugu zake huwa zimeweza mbaya. Hata kupangia line kati napiga kura. Alafu na kama nasikia story kaa hiyo. Ah, haiwezi hata inaudhi. Hapana. Ah.
Huyu mwanamke huyo aliyokula njugu zake mbona leo atakoma? Ishakuwa tabu hii jamani.
Habari za kustaajabisha si hapa, kwa sababu unapata mara mingi tunaenda kukula pale nje, haujui kitu imetengezwa namna gani, lakini yote tunaachia Mungu, kwa sababu Waswahili wanasema sururu si ndondondo. Anyway, ukitaka kutazama habari kama hizi na zinginezo, unaweza kwenda direct kwa YouTube channel yangu ambapo link iko kwa bio yangu, na mpendo, ukienda pale tafadhali kumbuka kusubscribe, na vile vile ukitazama hizo habari unaweza kuipatia kidole cha gumba. Kumbuka wakificha tunafichua. Tukutane tena majaliwa. Shukrani.
Cheki wasemi na roll na mababi. Hai Wabosha. Cheki na roll na mababi. Na roll na wase wa Uptown. Hi Natalie. Na roll na mababi. Hi Lucia. Hi Joy. Cheki na roll na mababi. Watu wa Kawangware itabidi mmenisahau, itabidi mmenisahau. Aya, ni kama mtanisahau.
God have mercy upon us.
Cheki na roll na mababi. Hi Anira. Ah, cheki huyu ni demo kimende chorea.
Hujanishow. Hujanishow poa.
But ni Marial mtu wangu, ni facts tu.
Going.
Si ni facts ama? Hey Butang.
Alafu iachilie iende juu, isiende kando.
Pop that thing.
Pop that thing.
Pop that thing.
Songa hapo, songa hapo Shix. Songa hapo.
Cheki. Habari zenu? Well guys, a lot of you have been asking baby wako ni nani, baby wako ako wapi, umemficha. So nimefikiria sana about your story and I'm like, what's there to hide anymore? So leo nimembeba. Baby on board.
God have mercy upon us. University no na kɔ yɛ edi ɛwɔ no. God have mercy upon us.
Kamonya. Jamani, nilete hizo spices za pilau, tuharakishe harakisha kabla wageni wachafika. Umeleta sote? Ai Kamonya, siko sote kweli? Hapana, hizi sio spices sote, leta ile kubwa. Harakisha. Ai. Ai, nishikie hii.
Awinja.
Yo.
Kwani uko upande gani?
Ah, hey, mwana. Si mimi nimefikiria unafika hapa saa 8.
Leo hakuna jam.
Hakuna jam. Oi mwana, pole yake hata ndo tunatayarisha pilau. Kaa tu chini ungojee ikuwe tayari.
Awinja, unatupikia mbao.
Mbao? Angalia huyu. Mbao kani? Hii ni pilau nawatayarishia. Hizi ni spices za pilau. Ama wewe haujui viungo vya pilau? Pamoja umwambie. Tulikuwa tumeenda kwa kasini yetu huku Machengo Chusi ule Maimuna. Tukapata ametuandalia pilau. Sasa mimi nakwambia ile wakati ulikuwa unauma tu hivi pilau, unatoa mbao unaweka kando. Unameka tena pilau, unauma unatoa kuni, unauma hivi tena pilau, unakula unatoa mbao. Yaani ndio kumbe nikajiambia. Yaani kumbe watu ni wachoyo tu na ingredients hapa nje. Ila ali pilau inapikwa tu na mambao za kawaida.
Awinja, kinu. Stool kiti, rolling stick.
Wanasema utamu wa njugu ni kukula na makali au kukula mmoja mmoja.
Awinja fimbo. Unatupikia pilau.
Acha
Hadi drawer.
Wacha nikwambie, hata uko na bahati. Nimetafuta ngasi nikakosa. Unajua ningeweka ngasi, hii pilau ingekuwa juu.
Hizo mbao unaongelelea ni specific za kutengeneza pilau spice.
Sio hizi mbao za kawaida.
Hapana. Hata nilikuwa napelekea madhe hii, lakini acha tu nikupatie
biashara ya njugu karanga.
Royco spices, pilau masala ground.
Wacha sasa tuelekee moja kwa moja hadi mtaa huo ili tukapate yaliyojiri.
Eh, iko already in powder form. Wewe ndio nikupika tu.
Oh, imesiagwa tayari.
Mumfaa vizuri kukuja nyinyi.
Eh, wewe ni kupika tu.
Maanake kama mngekuja huko mwanamke tungemula.
Unaongeza hii.
Tungemkula na mano naenda akakufilie mbali huko.
Ehe.
Naongeza kidogo.
Wajua huu mtaa wetu kuna insecurity.
Ladha ya nyama kabisa.
Sasa sisi huanga usiku hatutoki nje.
Eh, mwana, usiende kunitangaza kwa mama.
Tutachukua mkebe, tunasukuma mkebe.
Unajua vile wanakuanga na umbea.
Usiku asubuhi ukikucha, tunaweza kufanya nini?
Hiyo siwezi
Ah, wewe wacha. Kaa chini, wacha sasa nikuandalie pilau yenyewe.
Mikojo yetu kwa mtaro.
Enda. Enda ndani, leta kitunguu kingine, sufuria ingine kwa sababu tunaanza upya.
Sasa lakini leo asubuhi hii ndio ni shangazo nilichokiona.
Tunaanza upya. Ah, utafurahia.
Niona jirani yangu Mama Tish ampita na mikojo yake huyo.
Oh.
Kidogo namchungulia naona hamwagi mikojo kwa mtaro kama kawaida yetu. Mimi nikasema huyu mwanamke anizoea. Mbona nizoee huyu mwanamke? Yeye mwaga mikojo kwa nyumba yangu na kuna mtaro. Nikabidi nifanye nini? Nimfuate. Kumfuata huyu mwanamke namuona, Ya Rabi. Anachukua mikojo yake yanyunyizia njugu zake. Huyo akanyunyizia njugu, akanyunyizia njugu, afu akazurusha, rusha, akazurusha, akazianika. Nikamwangalia nikasema jamani, huyu mama si ni mchawi huyu?
God have mercy upon
Nikashangaa kwa nini watu wameokoka hapa hapo mtaa wetu, huyu mtaa wote wanamnunulia yeye tu njugu. Kila mtu mama Tishi njugu, mama Tishi yuuza gunia mashallah nusu kila siku mwanamke. Kumbe siri maskini ni mikojo. Si wajua wewe, kwani wewe mwenyewe hujui? Hujui kuwa mikojo anga kuna chumvi chumvi yake. Kwa hivyo hizo njugu za huyo mwanamke Mama Tish akimwagia mwagia pale juu ndio chumvi za njugu zake. Hiyo ni tabia gani lakini? Hiyo ni tabia gani lakini?
Manze story inachafua roho mbaya. Judeli nikishikisha mtu wa njugu yangu kwa madhe. Njugu zake huwa zimeweza mbaya. Hata zipange line kati napiga kura. Alafu na kama nasikia story kaa hiyo. Ah, haiwezi hata inaudhi. Hapana. Ah.
Huyu mwanamke huyo aliyokula njugu zake mbona leo atakoma?
God have mercy.
Ishakuwa tabu hii jamani.
Da, habari za kustaajabisha si hapa, kwa sababu unapata mara mingi tunaenda kukula pale nje, haujui kitu imetengezwa namna gani, lakini yote tunaachia Mungu kwa sababu Waswahili wanasema sururu si ndondondo. Anyway, ukitaka kutazama habari kama hizi na zinginezo, unaweza kwenda direct kwa YouTube channel yangu ambapo link iko kwa bio yangu, na mpendo ukienda pale tafadhali kumbuka kusubscribe, na vile vile ukitazama hizo habari unaweza kuipatia kidole cha kumba. Kumbuka wakificha tunafichua. Tukutane tena majaliwa. Shukran.